Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu yangu mtazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Afrika TV katika kipindi chako cha fiqh ya hija, tukiendelea kujikumbusha mambo muhimu yanayohusiana na ibada ya hija, hasa kwa wale ambao wametia nia ya kwenda kufanya ibada hii kwa mwaka huu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awape taufiki mahujaji wote waliotia nia, Allah awapeleke salama, awarudishe salama na hija zao zikubaliwe. Ndugu yangu, katika yale mambo ambayo mtu anatakiwa kuyafanya kabla ya kutia nia yake au katika zile harakati za kutia nia ya hija pale miqat, tulisema kwamba anatakiwa kuvua nguo zake za kawaida. Kwa maana hiyo, kama atavua nguo zake za kawaida, sasa anatakiwa kuvaa zile ihram kwa wanaume, avae shuka yake kiunoni na ule mtandio ajiweke kwenye mabega yake. Ama jambo jingine ni sunna kutia nia kwa wale ambao hawana nyudhuru za kisheria zinazowazuilia kuswali, basi watie nia baada ya swala. Yaani mtu ukishajiandaa, ukishakamilisha maandalizi yako ya usafi yote, ushachukua udhu wako, unataka sasa kutia nia. Usitie nia kwanza mpaka uswali. Swala gani unaswali? Kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba kuna sunna ya ihram, lakini baadhi ya wanawachuoni wanakataa kwamba hakuna sunna ya ihram, isipokuwa wote hawa wanaosema kuna sunna ya ihram, hawa wanasema hakuna sunna ya ihram, lakini wote wanakubaliana kwamba ni sunna kufanya ihram baada ya kuswali. Wanaosema kuna sunna ya ihram wanasema kuna rakaa mbili, unaswali rakaa mbili za ihram alafu utatia nia. Wanaosema hakuna sunna ya ihram wanasema wewe utaangalia wakati ambao umeshamaliza kuchukua udhu, huo wakati ni wa swala gani? Kuna swala yoyote ya faradhi? Kama umefika miqat ni wakati wa swala ya dhuhuri mathalan, baada ya kujiandaa kwako unakwenda kuswali adhuhuri. Ukimaliza kuswali adhuhuri unatia nia yako. Kama ni alasiri au kama ni magharibi au kama ni isha au kama ni asubuhi, hivyo hivyo. Ikitokea umefika miqati sio wakati wa swala ya faradhi, utaangalia, je, ni wakati wa swala ya sunna? Kama ni wakati wa dhuha utaswali dhuha zako, ukimaliza utatia nia yako ya ihram ya hija ama umra, alafu utaendelea na mambo mengine. Kama wakati umefika sio wakati wa sunna aslan, lakini miqati kuna msikiti, unaweza ukaingia msikitini ukaswali tahiyatul masjid, ukaswali rakaa mbili za kuamkia msikiti. Baada ya rakaa mbili za tahiyatul masjid ukatia nia yako. Kama umefika miqati lakini hukupata nafasi ya kuingia msikitini, mathalan pengine kuna zahma, msafara ni wa haraka haraka, si umeshachukua udhu, kuna rakaa mbili zimethibiti za baada ya udhu, sunnatul wudhu. Kwa hiyo ukimaliza kuchukua udhu, swali rakaa mbili za udhu, halafu tia nia yako. Hii ndiyo ikhtilafu iliyoko baina ya wanaozuoni. Kuna hao wanaosema kwamba kuna rakaa mbili za ihram, kuna ambao wanasema hapana, hakuna rakaa mbili, lakini tutaswali zile ambayo itakujia, ambayo itakuwa ina munasaba katika wakati huo. Lakini wote wamekubaliana kwamba ihram ni sunna kuwekwa baada ya swala. Baada ya kumaliza kutia, kwanza unatakiwa utie nia yako moyoni ya ile ibada unayoitaka, kwamba unanuia kufanya umra, basi tia nia ndani ya moyo wako kwamba sasa unaingia kwenye ibada yako ya umra, kama ni wakati wa umra peke yake.
Kama ni wakati wa hija, unafanya hija na umra kwa njia ya tamattu'i, maana yake unatia nia yako ya umra alafu baadaye utakwenda kutia nia ya hija kule Makka. Kama umefanya ifrad hija peke yake, utatia nia yako ya hija. Kama utakuwa umetia nia ya qiran, hija na umra kwa kuzichanganya pamoja, utatia nia yako ya hija na umra kwa pamoja. Na baada ya kuitia hiyo nia sasa moyoni, halafu ndio unatamka sasa yale maneno. Baadhi ya watu wanaona ndio nia, lakini kiuhalisia hii ni talbia. Nia ni ile uliotia moyoni kwamba sasa unaingia kwenye ibada yako ya umra, unasema labbaik allahumma umra mathalan, au labbaik allahumma hajja, au labbaik allahumma hajjatan wa umra, au labbaik allahumma hajja peke yake. Hayo ni maneno unayasema baada kwamba ushatia nia ndani ya moyo wako, halafu unaendelea na talbia za kawaida, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, innal hamda wan ni'mata laka wa shukru, na kuendelea katika ile talbia ambayo ni maarufu. Lakini hapa napo kuna kitu wanawachuoni wanakizungumza. Ikitokea mtu anajihisi kwamba ana jambo linaweza kama litamzidia, linaweza likamzuia kutimiza ibada yake ya hija. Kwa mfano, mtu mgonjwa ameingia kwenye hija akijua kwamba yeye ni mgonjwa, lakini anasema nitaweza, nitajaribu, nikishindwa katikati. Huyu sasa kuna kitu kinaitwa ishtirat, kuweka sharti wakati wa nia yako. Unatia nia ya kufanya ibada yako ya hija ama umra, lakini unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, unaweka sharti kwamba ikitokea kitu kimenizuia, basi nitoke kwenye nia yangu hapo hapo nilipozuiliwa na hicho kitu kilichonizuia. Haya maneno huwa yanasemwa yamepokelewa kutoka kwa Mtume alivyokuwa anawafundisha watu kwa lugha ya Kiarabu, lakini maana yake ni hiyo kwamba mtu anatia nia alafu anaweka sharti kwamba ikitokea kimetokea kitu cha kunizuia, basi hapo hapo nitakapozuiliwa iwe ndio mwisho wangu wa nia yangu. Ukiweka sharti la namna hiyo, faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba ikitokea kuna jambo limekuzuia kukamilisha hija yako, pale pale ulipozuiliwa utakuwa wewe umeshakuwa halal, nia yako imeshafunguka, huna tena wajibu wa kufanya chochote. Utatoka tu kwenye nini yako, kama utavua ihramu zako utaenda kuvaa, kama ni ugonjwa utaenda hospitali ukiwa uko huru. Lakini kama hukuweka hili sharti, maana yake ni kwamba huwezi kutoka kwenye ihram mpaka ulipe fidia, na utachinja mnyama pale ulipozuiliwa. Sasa ili kukwepa habari hii ya kuchinja mnyama, kwa sababu hujui hapo utakapozuiliwa utakuwa na pesa za kuchinja ama utakuwa huna, unaweka sharti. Lakini hili sharti, wanawachuoni wengi wanasema haipendezi mtu kuweka sharti kama haogopei udhuru wowote. Lakini kama mtu tayari kuna kitu anakiogopea, ndio hapo ni sunna kuweka sharti hile. Kama hakuna kitu unachokiogopea, hakuna sababu ya kuweka sharti hilo. Baada ya kuyaeleza haya mambo ya msingi katika ibada ya hija, haya ni ya mwanzo mwanzo ambayo tunatakiwa tuyafahamu, nguzo, wajibu na mambo mengine. Sasa tuangalie mifumo inayotumika katika kutekeleza ibada ya hija. Katika mazungumzo yetu tumetaja baadhi ya vitu vinavyoashiria mifumo ya utekelezaji wa hija, lakini naomba sasa nielezee kwa utaratibu kidogo. Hija ina mifumo mitatu katika utekelezaji wake, na yote hii imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfumo wa kwanza ni mfumo unaitwa at-tamattu. Namna ya kuipangilia wa kwanza, wa pili, wa tatu ni kila mmoja anapanga kivyake. Mimi nafuata utaratibu wa mwandishi hapa, yeye ameanza na tamattu. Na mara nyingi kinachoanza mwanzo kwa yule aliyeandika ni kile anachoitakidi kwamba ni bora.
zaidi kuliko kingine. Ukiangalia katika madhehebu ya Imam Shafi'i, wao kwa sababu ifradi kwao ni bora kuliko mifumo mingine, wanaanza na ifradi. Atamattu'i. Atamattu'i ni mfumo wa kutekeleza hija na umra katika wakati wa hija, katika miezi ya hija, lakini ukazitekeleza tofauti tofauti, mbali mbali. Unatekeleza umra kwanza, ukimaliza unatekeleza hija. Kwa mfano, imetokea mtu anaondoka Tanzania, hajawahi kufanya umra wala hajawahi kufanya hija. Viongozi wa kampuni anaosafiri nayo wakamshauri, wewe inabidi ufanye tamattu'i. Maana yake ni kwamba huyo mtu akifika miqat atanuia umra, atanuia umra. Akifika Maka atatekeleza ibada zake zote zinazohusiana na umra, atamaliza, halafu atatoka kwenye ile nia yake ya ihram, atakuwa yuko huru. Anasubiri sasa siku nyingine ifike ili aweze kutia nia ya hija, aendelee na matendo ya hija. Ikitokea mathalan mtu amefika Maka tarehe 6 Dhulhijja na ametia nia ya tamattu, kwa maana anaanza umra, akifika tarehe 6 ile ile anakwenda kufanya tawafu, hii tawafu ya umra. Akimaliza atafanya sai. Akimaliza kufanya sai atakwenda kunyoa. Akimaliza kunyoa, hapo amemaliza umra yake, imekamilika. Ikishakamilika ni tarehe 6 hiyo atakuwa amemaliza na ndio ameingia, atakuwa ametoka kwenye nia, yuko huru, atabaki hivyo akiwa huru mpaka tarehe 8 Dhulhijja, wakati watu sasa wanaelekea Mina, ndio atatia nia sasa ya hija akielekea Mina kwenda kutekeleza mambo mengine. Ndugu yangu mtazamaji wa Afrika TV, tupate mapumziko mafupi inshallah, tukirudi tutakamilisha maelezo ambayo tunayatoa. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu tena. Tumerudi katika kipindi chetu baada ya mapumziko mafupi, tukiwa bado tunaendelea kuelezea mifumo ya utekelezaji wa ibada ya hija. Tumeanza mfumo wa tamattu. Tushamuona mtu aliyefanya tamattu ameingia, amefanya umra yake, kwa maana amefanya tawafu, kafanya sai, kaenda kupunguza nywele zake, kamaliza, amerudi kwenye hali yake ya kawaida, ikiwa ni tarehe 6 mathalan au tarehe 7 au tarehe 5 au tarehe ngapi Dhulhijja. Atakuwepo Maka pale akiendelea na mambo yake na ibada zake za kawaida. Atakuwa kama mtu wa Maka tu sasa. Ataswali kawaida, kwa maana ya kwamba atafanya ibada zake za kawaida, swala na nini na vitu vingine. Atakaa hapo, kwa maana katika kipindi hiki chote anachokaa hakuna jambo la ibada ya umra au hija atakalolifanya. Hapa atakuwa anafanya ibada za kawaida ambazo anazifanya Waislamu kawaida. Atasoma Qur'ani, ataswali, ata nini. Ikifika tarehe 8 Dhulhijja, huyu atatia nia sasa ya hija, na hapa itakuwa mabasi yako tayari kusafiri watu kutoka Maka kuelekea Mina. Mina kule atalala Mina, asubuhi yake anakwenda zake Arafa. Hapa tayari yuko kwenye hija, ashamaliza umra. Sasa leo tarehe 8 ameingia kwenye hija, anatekeleza matendo ya hija. Huu ni mfumo wa kwanza ambao unaitwa tamattu. Baadhi ya wanawachuoni wanausema kwamba mfumo huu ndio mfumo bora kuliko mifumo mingine. Huu mfumo wa tamattu ndio mfumo bora kuliko mifumo mingine. Na ubora inaweza kaja kwa vitu vingi, lakini mimi kuna kitu kimoja tu nataka kukieleza kwa mahujaji. Kama kweli mtu una nafasi na unakwenda Maka ukiwa kuna siku kadhaa zimebaki, ni bora ukatumia mfumo wa tamattu. Utakuweka katika mazingira mazuri kuliko ukifanya mfumo mwingine. Ukifanya ifrad au ukifanya qiran, maana yake tokea siku umetia nia hautotoka kwenye nia yako mpaka siku ya Idi. Kipindi kikiwa kirefu ukiwa ndani ya nia ya ihram, kunaweza hapa katikati ukatatizika ukafanya vitu vya hovyo ambavyo vitakuwa umekatazwa kuvifanya vitu hivyo. Kwa hiyo bora kama una siku kadhaa pale Maka, hata siku 2 3, Ukiingia ingia na tamattu, fanya umra, maliza umra yako. Ukimaliza unakuwa uko huru, unaweza kufanya kitu chako chochote katika yale ambayo yalikuwa yamekatazwa mpaka tarehe 8 unakuja kutia nia ya hija, unaendelea na mambo ya hija, nazo ni siku 2 tu unamaliza. Kwa hiyo utakuwa umefanya hija yako kwa wepesi. Lakini ikitokea umetia nia ya qirani au ifradi, pengine umeingia Maka tarehe 4 Dhulhijja, utakaa kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 10 ndio unatoka kwenye ihramu. Uko ndani ya ihramu masaa 24. Sio ihramu tu nguo. Tunapozungumzia ihramu, kwa maana nia yako ya ibada ile uko nayo, na ile nia ina vitu inavikataa. Kwa hivyo vitu inabidi uvichunge mpaka siku ya 10 utakapoachiwa huru. Sasa huu muda ukiwa mrefu, Muislamu unaweza ukatatizika ukajikuta umefanya vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya. Mfumo wa pili ni mfumo unaitwa qiran. Qiran ni kuvikutanisha vitu viwili ukaviweka kwa pamoja, ndio maana ya qiran. Sasa hii qiran ni kufanya hija na umra kwa pamoja, unazifanya kwa pamoja, yani haziachani. Hakuna vitendo hivi ni vya umra, hivi ni vya hija, vitendo vyote viko pamoja. Na hii unatia nia kule miqati, unatia nia yako ya hija na umra kwa pamoja, na talbia yako inakuwa labbaik allahumma hajjan wa umra kwa pamoja. Halafu sasa ukiingia Maka, vitendo vyote unavyovifanya utafanya vitendo vimoja, lakini vitendo hivyo vitakuwa vinawakilisha hija na umra yako. Huu mfumo hauna mambo mengi. Ukishatia nia yako hivyo utaendelea nayo tu moja kwa moja mpaka utafika siku ya 10, utakuja kufanya vile vitendo vya siku ya 10, utatoka kwenye ihramu yako. Namna gani inafanyika hii mifumo, inshallah tutakuja kuielezea pale tutakapozungumza namna ya kuhiji. Tutaielezea mifumo yote, namna kila haji aliyechagua mfumo fulani ataifanyaje hija yake. Mfumo wa tatu ni ifrad. Ifradi huyu ni mtu ambaye tayari yeye alishawahi kufanya umra huko nyuma, wakati mwingine pengine ashafanya hija na umra mara nyingi tu. Sasa amepata hamu ya kwenda kufanya tena hija, anaweza akaamua kuliko kujisumbua, acha tu nifanye hija tu peke yake. Lakini tatizo lake ni lile lile, ukifanya tu hija peke yake, tarehe utakayoingia Maka ukawa umeshatia nia yako, hautotoka kwenye hiyo nia mpaka tarehe 10 ndio unakuja kutoka kwenye hiyo nia. Kipindi kikiwa kirefu kinaweza kikakusumbua. Lakini tofauti yake na qiran na tamattu kwamba aliyetia nia ya qiran au aliyetia nia ya tamattu, ile mifumo miwili tuliyoeleza ya juu, atakayetia nia ya mifumo hii atachinja. Lakini atakayefanya nia ya atakayetumia mfumo wa ifrad kwa hija peke yake, huyu hana kuchinja. Kwa hiyo hili nalo vile vile lijulikane. Na mtu anayefanya hija anakhiarishwa kuchagua mfumo mmoja katika mifumo mitatu hii. Atachagua ule anayoona kwamba unafaa kwake, atautumia katika kutekeleza hija yake. Baada ya kuona mifumo hiyo mitatu, sasa tutaje mambo ambayo hayaruhusiwi kufanywa na mtu ambaye ameshaingia kwenye nia ya ibada ya hija ama umra. Mambo ambayo ni haram yamezuiliwa kufanywa na mtu ambaye yuko ndani ya ibada ya hija ama umra ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, ni haram kuondosha nywele zake katika kichwa kwa kuzinyoa au kwa kitu kingine chochote. Lakini pia wanawachuoni wakakutanisha, wakazifananisha nywele zote zilizoko kwenye mwili, nazo pia Muislamu haruhusiwi kuzitoa kama vile nywele za kichwa, kwa sababu kutoa nywele za kichwa, sababu ya kukatazwa ni swala zima la umaridadi na usafi. Yaani mtu anayekwenda kunyoa nywele za kichwa chake, maana yake anakwenda kutafuta umaridadi.
Bana, nywele zangu zimekaa vibaya vibaya, acha nikajiweke fresh. Kwamba mtu anakwenda kutafuta uzuri, anakwenda kutafuta. Kwa hiyo na vile vile pia nywele za maeneo mengine ukizinyoa pia unatafuta umaridadi, unatafuta usafi. Kwa hiyo nywele zote za mwili ukishakuwa ndani ya ihram hairuhusiwi kuzitoa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kukata kucha kwenye miguu na mikono. Na hili nalo pia sababu yake ni hiyo hiyo. Kukata kucha za mikono na miguu nayo pia ni swala la kutafuta uzuri, ni swala la kutafuta umaridadi, ni swala la usafi, nalo pia haliruhusiwi kufanyika kwa sababu hija, moja katika sifa za mahujaji ambazo wamesifiwa ni kwamba hija, mtu akiwa hija anakuwa mchafu, nywele timtim, ana vumbi. Lakini sio kwa maana kwamba Muislamu haruhusiwi kuoga. Usafi peke yake ulioruhusiwa ni mambo yale ya usafi yale ya kawaida, kwa maana ya kuoga, kupiga mswaki, kustanja na mambo mengine haya. Lakini haya ya uzuri, haya ndio ambayo ya umaridadi, haya ndio ambayo yamekatazwa. Katika maswala, katika mambo ambayo yamekatazwa kujitia manukato baada ya ihram. Tusichanganye mambo. Tumesema kabla hujatia nia, kabla ya ihramu yako unaruhusiwa kujitia manukato, lakini ukishaitia tu ihram huruhusiwi tena manukato. Yale manukato uliyoyatia kule kabla ya ihram ndio hayo hayo. Kama yatakuwa bado yananukia haina shida, maadamu ni yale lakini ndio maana watu wakatazwa yasitiwe kwenye nguo, kwa sababu ukiyatia kwenye nguo yanaweza kubaki muda mrefu mpaka wakati uko ndani ya ihram bado unanukia, utaonekana kama vile umejitia manukato. Lakini ukiyatia kwenye mwili, baada ya muda mfupi tu ukioga yatakuwa yamekwenda. Lakini kama ikitokea mtu ametumia perfume, kuna perfume za sasa zinaweza zikakata wiki, bado tu harufu unaisikia, hiyo haitodhuru. Lakini kujitia manukato baada ya ihram, hilo ni jambo ambalo haliruhusiwi. Lakini katika mambo ambayo hayaruhusiwi kwa haji kuyafanya, na haya tunayozungumza, tuliyozungumza namba 1, namba 2, namba 3, hayo ni kwa wanaume na wanawake. Ama upande wa wanawake peke yao hawaruhusiwi kuvaa soksi za mikono. Hawaruhusiwi kuvaa soksi za mikono. Lakini pia hairuhusiwi watu kukutana, yani kufanya mambo ya matamanio. Katika mambo ambayo hayaruhusiwi katika hija, mambo yote yale ya matamanio hayaruhusiwi kufanyika baina ya mume na mke. Haruhusiwi kubusiana, haruhusiwi kufanya nini sijui mambo yale yanayofanyika na watu wazima, yote yale hayaruhusiwi mpaka mmalize hija. Lakini pia kuna lile kubwa lao sasa kabisa, tendo la ndoa, hilo ni haramu kabisa, na hilo likitokea hilo linaharibu kila kitu. Tendo la ndoa, haya maneno inabidi sasa hapa ni yasome kidogo ili mnisikilize. Anasema aljimau fil farji, katika yani kukutana kimwili, jambo la sita hilo katika mambo yanayoharibu yaliyokatazwa kwenye hija. Wa idha waqa'a aljimau fil haji qabla tahallul alawwal tatarattabu alayhi arba'atu umur. Jambo hili la ndoa likitokea kabla ya tahalluli ya kwanza, basi kutakuwa na mambo manne yatahitajika au yataingia hapo kwenye hilo tendo. Tahalluli ni nini? Tahalluli ni kule kutoka kwenye nia. Tumesema kwamba kuna mambo ukiyafanya unatoka kwenye nia ya ihram. Kabla hayo mambo hujayafanya, maanake unakuwa ndani ya ihram. Sasa tahalluli ya kwanza, kuna mambo kadhaa ukiyafanya. Kuna mambo manne ambayo yanafanywa siku ya Idi. Kuna kupiga kikuta, kuna kunyoa, kuna kuchinja, kuna kutufu. Katika mambo manne haya ukifanya mambo mawili tayari wewe utakuwa umefanya tahallulul awwal. Baadhi ya vitu tayari umeruhusiwa kuvifanya, vinabaki vingine. Kwa hiyo sasa anasema kama tendo la ndoa Litapatikana kabla ya tahalluli ya kwanza, kuna mambo manne hapo yatapatikana. Kwanza kabisa, ifsadu nusuki alladhi waqa fihi aljimaa, ibada hiyo itakuwa imeharibika moja kwa moja. Lakini pia atalazimika kuendelea na hiyo ibada, yani yale matendo yaliyobaki ataendelea kuyafanya. Usio kwamba sema sasa mimi hija yangu ishaharibika, mimi nalala. Hamna kulala, utaendelea kuyafanya. Lakini pia ni lazima kuja kuilipa ibada hiyo mwaka ujao, mwaka utakaofuata. Utajua mwenyewe pesa utaipata wapi. Halafu jambo la nne, utatoa fidia, utachinja mnyama, na huyu mnyama huyu anayechinjwa hapa ni ngamia, na utamchinja ngamia, utamgawanya kwa maskini wa Maka au pale ambapo tendo hilo la jimai limepatikana. Katika matendo ambayo hayaruhusiwi kufanywa na haji ni kufunga ndoa. Kuna swala la jimai mbali, kuna swala la kufunga ndoa mbali. Kuna mambo kama mawili hivi au matatu yaliyobaki katika mambo ambayo ni haramu kufanywa na haji. Kwa sababu muda umetutupa mkono, tutasimama hapa inshallah. Katika kipindi kijacho tutakuja kuanza katika swala la kufunga ndoa, namna lilivyo haramu na vipengele vyake, alafu tutaendelea na mambo mengine. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, usiende mbali na TV yako ya Afrika, kwani mambo mazuri yanapatikana hapa. Tukutane katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha